Katika maeneo yote yanayohusu rasilimali watu. Kwanza, hata sera zenyewe. Je, sera ambazo tunazo, sub-sector policies kuhusu human resource, zinajibu, zinakidhi haja tulionayo? Tunaangalia mifumo yetu yote ambayo tunayo, mienendo yetu, lakini aina ya wafanyakazi tulionao wanajibu hoja na haja iliyopo katika sekta ya maji. Ni fursa nzuri ya kutambua nguvu na udhaifu wetu katika mifumo na utendaji wetu, mifumo ya rasilimali watu, lakini pia katika swala zima la utendaji. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana. Inasaidia sana kuoanisha malengo tulionayo na mahitaji ya rasilimali watu, kwamba sekta hii ina malengo yake. Sasa unaangalia malengo tulionayo, haya malengo yanatekelezwa na watu waliopo. Kwa hivyo lazima tuangalie kwamba aina ya watu tulionayo na malengo yaliyopo, kwa maana ya idadi na quality ya watu tulionao. Unaweza kuwa na idadi nzuri tu, lakini quality yao labda ni poor, au watu waliopo quality ni nzuri kabisa, lakini idadi yao ni ndogo. Kwa hivyo vitu vyote lazima tuwe na balance vizuri. Kwa hiyo zoezi litatusaidia kutupa hilo. Hata juzi wakati tunaulizwa kule bungeni kuhusu idadi ya wafanyakazi, tulitoa taarifa ile kimsingi nadharia kwa kutumia taratibu zetu za utumishi tumepata ile namba, lakini zoezi hilo litatupa hasa kutokana na mifumo na maboresho ambayo tumeyafanya katika uendeshaji wa sekta ya maji kama alivyoeleza mkurugenzi hapa. Kwa kweli inatupa fursa ya kuangalia kwamba watumishi sasa kwa mifumo hii ambayo tumekuja nayo mipya, tuna watumishi wangapi, wangapi wanahitajika, aina gani tunawahitaji. Yote haya tunataka kuyaangalia. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye bajeti ijayo tuwe na taarifa ambazo ni sahihi. Sasa kuna vigezo vichache ili uweze kufanya HR audit vizuri, na ni lazima mvitambue hapa na mambo mengine mtakaoelezwa. Moja, lazima ujue malengo yetu vizuri kabla kabisa zoezi lolote. Lazima ujue malengo ya sekta. Lazima ujue, na ili ujue malengo ya sekta yanaanzia kwenye malengo au tuseme dira yetu kama nchi. Dira yetu kama nchi lazima ujue. Kwa hiyo pa kuanzia ni kujikumbusha kuhusu dira ya taifa na nyenzo zake za utekelezaji. Sasa usiseme mimi ni HR tu wa mamlaka yetu ya AUSA hapo Arusha, mambo ya kujua dira inahusu nini. Ukishakuwa kiongozi ndio maana yake. Ili muweze kufanya vizuri hii HR audit, ni muhimu sana mjue dira ya taifa, mjue malengo ya kitaifa na mjue malengo ya kisekta. Na naamini mnajua dira ya taifa ambayo ina elements za msingi tano. Tunazungumzia quality livelihood kwa maana ya maisha bora. Sasa huwezi kupata maisha bora bila maji. Kwa maana yake katika maisha bora lazima utambue mchango wa sekta ya maji ni nini. Kuna mchango wa sekta ya maji, elimu, dola, sekta zote ndio tunakuta kwenye maisha bora. Tunazungumzia nchi yetu kuendelea kuwa na amani, utulivu na umoja, ipo kwenye dira. Kwa lazima utambue mchango wa sekta yetu katika kufanikisha amani, utulivu na umoja wa nchi ni nini. Tunazungumzia utawala bora. Lazima utambue mchango wetu wa sekta katika utawala bora ni nini. Tunazungumzia jamii iliyoelimika na inayojifunza. Hiyo pia ni lengo katika dira. Na mwisho ni uchumi imara ambao unaweza kukabili mashindano ya kimataifa. Sasa kuna nyenzo za kutekeleza dira yetu ya taifa. Mojawapo nyenzo kubwa ni mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5. Humo ndani kuna vitu vingi, Kimojawapo tunazungumzia maendeleo ya watu, na sisi ndipo tulipo hapa, watu wa sekta ya maji. Sisi tunachangia kwenye maendeleo ya watu. Ipo miradi ya kielelezo, ipo mambo ya uchumi, ipo mambo ya mazingira wezeshi, lakini ipo sekta ya tatu ni maendeleo ya watu, ambapo sekta ya maji, elimu, umeme, afya zipo hapo. Kwa lazima utambue mchango wetu. Baada ya kuyaona ya kitaifa, ujue vision yetu kama sekta ni nini. Mimi najua huko kwenu mna vision vidogo vidogo. Sisi tunacho kitu kinaitwa National Water Vision, dira ya taifa ya maji, ambapo wote nyie mnaichota hapo kutengeneza za kwenu. Nadhani tutajitahidi tuipublish ili kila mtu aielewe. Dira ya taifa ya maji, soma hiyo comment zenu. Ngoja niseme Kiswahili chake na kitabu, lakini to have a water secure country where people have access to sufficient quantity and quality of water to meet human, economic and environmental needs. It is that broad. Kwa mtu wa mabonde anaweza anachota hapo, watu wa mamlaka, watu wetu wa RUWASA. Kwa RUWASA wao vision yao will have to do something is water and sanitation kwenye rural. Watu wa mjini huko, wewe utazungumzia kwa Singida hapo, lakini ya kitaifa tunayo hapo. Kwa bonde la kati ndio itakuwa na ya kwao. Kwa hiyo lazima tujue hizi zote ndio zinakwenda kutupelekea kujua mahitaji yetu ya rasilimali watu. Lakini cha msingi ambacho tunazungumzia kwenye ukaguzi wa rasilimali watu, tunazungumzia quantity and quality of workers that we have and context in which they work. Idadi na ubora wa wafanyakazi na mazingira wanayofanya nayo. Mazingira hayo tunazungumzia sera, haki mbalimbali, taratibu, miongozo, yote haya, motivation, yote haya yanaingia hapo. Na kwa nini tunafanya zoezi hili sasa na sio jana au kesho? Mkurugenzi kalieleza vizuri sana. Katika miaka miwili mitatu iliyopita tumefanya mabadiliko mengi sana kimfumo. Na sitaki kuyarudia kwa sababu mkurugenzi kaeleza vizuri sana. Lakini pengine badiliko kubwa kuliko yote ni kuiondoa uendeshaji wa sekta ya maji vijijini kutoka kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kuja wizarani na kuanzishwa kwa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. Hili ni badiliko kubwa sana, na pengine hatuja internalize vizuri kuelewa uzito wake. It is one of the biggest reforms in the water sector. It is huge reform. Lakini badiliko la pili kubwa ambalo tumelifanya ni ukweli kwamba baada ya uamuzi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhamisha, kama mnakumbuka mwaka jana alielekeza kwamba sekta nzima ya maji isimamiwe na Wizara ya Maji na watumishi wote wawe responsible kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji. Kwa maelekezo hayo ya kisera kutoka kwa mkuu wa nchi, maanake hapa tulipo katibu mkuu wa Wizara ya Maji ana uwezo wa kunyofoa mfanyakazi yeyote katika sekta hii popote alipo. Kabla ya hapo, huko mna bodi zenu huko. Kabla ya hapo, katibu mkuu na waziri wa maji walikuwa responsible na MD na mwenyekiti wa na ile bodi. Huko wa chini hatuwezi kuwagusa. Lakini kwa elekezo hilo, maanake kwa sasa tunaheshimu hiyo mifumo, lakini tuna mamlaka hayo tuliyopewa na mkuu wa nchi ya kuingia huko ndani. Na ndio maana nadhani baadhi yenu mmeona Mheshimiwa Waziri anaweza kaenda sehemu akasema mfanyakazi huyu aondoke hapa au aende hapa, na sisi tunatekeleza kwa kutumia Na sheria zetu zilizopo. Kwa msione hatufanyi hivyo, lakini inapolazimu tutafanya kwa sababu mamlaka hayo tunayo, lakini kwa nia njema. Kwa hiyo hayo nayo ni mabadiliko makubwa. Lakini la tatu, ndani ya mamlaka tumefanya vitu viwili vikubwa sana, na sijui kama tumeshavieleza vizuri vikaeleweka. Taandika circular sio muda mrefu. Zamani eneo la mamlaka lilikuwa defined na GN fulani. Kwa hiyo ukija Singida hapa, manispaa ya Singida hapa kulikuwa na mamlaka ya maji SUWASA, lakini pia kulikuwa na halmashauri ya manispaa. Kwa hiyo tuna MD na tuna mhandisi wa maji wa manispaa. Hiyo tumefuta. Kwa sasa eneo la mamlaka ni eneo la kiutawala la eneo husika. Kwa hivyo tunaposema SUWASA, maana yake eneo la SUWASA ni eneo la manispaa ya Singida. Kwa hiyo sisi tukatuambia wewe, huwa napenda kutoa mfano wa Babati. Nilienda siku moja Babati pale, wakaniambia hapa eneo la mamlaka linaishia hapa, alafu kuanzia hapa ni halmashauri. This is nonsensical. Na unaona tofauti kabisa, unaona mradi uliopo hapa ni mzuri kuliko uliopo hapa. Na akifika hapo MD ana relax na hii Mheshimiwa Katibu Mkuu, hii ya nani ya halmashauri. Na yeye kule mhandisi wa maji wa wilaya, katibu mkuu, hii ya nani ya nani ya wakati hii ya mamlaka. Halafu wananchi ukiongea nao wote sema, mimi natoa mfano kwa sababu hili nilikuta sana Babati. Mheshimiwa Katibu Mkuu, na sisi tunaomba BAWASA. Na sisi tunaomba BAWASA. Mkuu wa halmashauri tunaomba sisi BAWASA. Kwa wananchi wengi walikuwa wanataka, kwa tukamshauri Mheshimiwa Waziri kwamba Mheshimiwa Waziri, hii demarcation haina maana. Hawa bwana mamlaka, na mlikuwa mnatudanganya. Ndio anasema coverage yangu ni 85%. Kumbe 85% kwenye eneo la tukagundua, hii hamna kitu kama hiyo. Sasa eneo lenu sasa hivi ni eneo la mamlaka, na ndio maana wale wahandisi wetu waliokuwepo kwenye manispaa, kwenye majiji, kwenye miji kule, ama wanakwenda mamlaka ama tunapeleka maeneo mengine RUWASA ama kwenye mabonde. Kwa mfano hydrologist wote, unless pale imejengwa hoja, tunawapeleka kwenye where they belong. They belong to mabonde. Na mabonde yetu yako nchi nzima. Kwa hiyo tunawapeleka kote, tunawasambaza, wengine tumeleta wizarani, wengine of course kuna baadhi ya mamlaka wamewaomba tunawapeleka, wengine wameenda RUWASA, basi tunafanya utaratibu huu. Kwa hiyo hilo ni badiliko kubwa. Ni badiliko kubwa ambalo linahitaji pia change ya attitude, lakini inamaanisha kwamba staffing levels zitabadilika. Lakini inamaanisha kwamba kwa ukubwa huo ndani ya mamlaka kuna wafanyakazi ambao tutawaajiri serikali, kwa sababu pia tuko considerate, sisi tukawabebesha mzigo wa wafanyakazi ambao hamna uwezo kuwalipa. Kwa baadhi ya wafanyakazi watakuwa wa serikali, baadhi watakuwa mamlaka kama kawaida. Lakini kwa hiyo ili mlitambue, sio likazaa sasa likazaa mgawanyiko tena wenyewe. Sasa mimi ni wa serikali, mimi ni wa wizara. Mimi si ni wa bodi. Tukisha kupeleka kwenye mamlaka, mamlaka yako nidhamu ni pale ilipo. Na ni kuna ma-MD nimeshagombana nao. Sasa wananiandikia barua, wanasema huyu mtu wako ametushinda. Wewe sio mtu wangu. Wewe ni wote ni watu wangu. Kwa hiyo uki misbehave na nyinyi mdi muelewe vizuri. Kama tumekuleta hapo, hata kama tunakulipa sisi, mamlaka ya nidhamu ni ya kwako. Akikosa anachukua taratibu zile zilizopo pale. Wote tupa sisi taarifa kwamba huyu mtu wenu, huyu mtu wetu, huyu wa mamlaka alikuwa na makosa haya na haya, tumemchukulia hatua hizi. Kwa hatua zote za kinidhamu zinamhusu. Kwa hiyo lazima kwa utaratibu tofauti wa kiutumishi. Kaenda pale anakuambia kwamba wewe huwezi kunishukuru mimi ni wakatibu mkuu bwana, wote ni wakatibu mkuu. Kwa hiyo hili naomba nieleweke vizuri. Na wale MD ambao wananiandikia barua naomba nikurudishie mtu wako, sio mtu wangu. Kwa hiyo awe subjected kwenye taratibu za kawaida za bodi ya mamlaka husika pale alipo. Sana sana naweza kukusaidia ukijenga hoja vizuri tumhamishe kama lakini kwa kweli hatupendei kuhamisha. Kama mtu anakosa achukuliwe taratibu za kinidhamu kwa mujibu wa kanuni za utumishi zilizopo. Hapo kwa sababu kanuni zenu zile Kanuni za kawaida za utumishi wa umma zikicontradict, maana yake kanuni za utumishi wa umma ndo zinakuwa superior. Hata zile ambazo bodi imetengeneza kuakisi kanuni za utumishi wa umma haziwezi kuenda kinyume. Kwa hiyo ninaomba ili mlisisitize, mlizingatie kwamba ni kitu ambacho tumekifanya na ndivyo ilivyo. Badiliko la tatu kubwa ni kwamba kabla ya mabadiliko haya mamlaka zetu zilikuwa katika mikondo mitatu. Tuna miradi ya kitaifa ilikuwa chini ya Wizara ya Maji kama kawaida. Tuna mamlaka za makao makuu ya mikoa, hizi na zenyewe zilikuwa chini ya Wizara ya Maji. Lakini mamlaka za maji kwenye miji midogo na makao makuu ya wilaya zilikuwa kwenye chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Sasa kwa sheria ya sasa zote hizi zinakuwa chini ya Wizara ya Maji. Kwa wakati huo tulikuwa tunaendesha sisi mamlaka zisizozidi 33. Wakati kule kwa wenzetu ofisi ya Rais TAMISEMI zilikuwa zaidi ya 100. Sasa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, maana wote hawa wawe chini ya katibu mkuu. Kwa kazi ilikuwa ni kubwa. Kwa kitu ambacho tumekifanya ni ku fast track clustering. Na hili ni badiliko kubwa sana kupitia utawala ambalo tumelifanya, ni kubwa mno, kwa sababu kabla hatujafanya kulikuwa so far tulisha cluster mamlaka mbili tu. Kanuni za clustering zipo sio tangu mwaka 2000 na sikumbuki mwaka, lakini siku nyingi kidogo. Lakini tulisha cluster mamlaka hizi mbili, ilibidi kufanya fast tracking. Niliwabana wakurugenzi msaidizi Lydia sio yupo hapo. Ilibidi wafanye kazi ya ziada sana. Kwa tumesha cluster mamlaka. Lydia yuko wapi? Lydia yuko wapi? Hayupo. Zipo sasa hivi tutakuwa na mamlaka ambazo nadhani hazizidi 60. Ninayo orodha, nitaitoa sio muda mrefu. Kwa hivyo baadhi ya maeneo mmeongezewa maeneo ya huduma. Kwa mfano Arusha kule kwa Rujomba kule, maana yake mtakuwa na Ngaramtoni, mna Longido, mna Monduli. Hii ni ya kwenu. Kienda Mwanza kule kwa engineer, wewe unajua vizuri, nyie ndio tulianza nao na nyie mlitusaidia sana. Mnayo maeneo kibao tumewapa nyie, si Misungwi si wapi taendesha. Nadhani Mwanza tumeacha Sengerema kwa sababu ina potential kubwa. Kwa hiyo nitatoa orodha sio muda mrefu, lakini kila mamlaka imeongezewa eneo la huduma. Tumecluster mamlaka ndogo ndogo. Kuna sehemu zingine tumeacha mamlaka iwepo lakini haina bodi. Bodi yake itakuwa ile bodi ya mkoa. Kwa hiyo hii ni clear. Lakini kuna mamlaka ndogo karibu 20 hivi tumezipeleka RUWASA. Na tulifanya makusudi ili tunataka tu test model. Kwa hiyo kuna competition kidogo hapo. Tunataka tuone kama RUWASA unaweza kaendesha miji pia. Kwa hiyo tumewapa kama 20 huko. Kwa hiyo wanapaswa kujiendesha kimamlaka, wa collect na kila kitu kama wanafanya mamlaka. Kwa hiyo zenyewe hazitakuwa chini ya EWURA, kwa sababu RUWASA yenyewe pia ni regulatory body. Hiyo ndio advantage walionayo. They provide service at the same time they regulate. So utaona baada ya mwaka mmoja miwili mitatu itakuwa imeendaje. Kwa hiyo kazi zetu zimebadilika sana kutokana na hizo changamoto, lakini pia kutokana na vision ya mwenye sekta. Hizi wizara zina mwenye sekta. Mwenye sekta katika wizara zetu huwa ni waziri, na kazi ya katibu mkuu ni kutafsiri vision ya mwenye sekta na kuiwekea katika mifumo. Huko zamani tunapotoka mamlaka za maji kwa mfano, kazi yenu nyie ilikuwa ni service providers, nyie ni watoa huduma. Lakini sasa hivi kama mnamsikiliza Mheshimiwa Waziri vizuri na tunaitengenezea mfumo, sasa hivi nyie sio tu watoa huduma, lakini pia ni wajenzi wa miradi ya maji. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa, ni mabadiliko makubwa sana, kwa sababu mlikuwa watoa huduma na contract managers. Mnatoa huduma na pale kuna mradi, mnatangaza mradi, mnapata contractor, mna manage mradi huo. Sasa hivi sivyo. Utakuwa na hizi, utakuwa mtoa huduma, you will continue being contract managers, lakini in addition to that You are now wajenzi wa miradi. Hili nalo ni badiliko kubwa. Inamaanisha kwamba lazima tupitie upya muundo wetu wa utumishi katika wizara, lakini pia katika taasisi zenu, kwa sababu ni jambo zuri sana. Kwa hiyo mnakaa mnatengeneza mradi wenyewe, ili vizuri mkalielewa, ili mkae kwenye bodi zenu, bodi zenu zielewe. This is the vision of the minister and therefore the vision of the sector. Na kazi yangu mimi ni kuiwekea kwenye mifumo, maana hii sasa itakuwa ni rasmi. Inamaanisha kwamba inawapasa sasa muangalie katika mamlaka zenu niwe na wahandisi wangapi sasa, muwe na mafundi, mnaita ni fundi mchino sanifu, fundi sanifu wangapi na wa aina gani katika maeneo yako, wangapi wa umeme, wangapi si wa civil, wangapi, nyinyi mnajua. Hii lazima tuliangalie, na ndio hii ndio mnapokaa hapa lazima mtafakari kwa upana wake, kwa sababu sasa hivi utafanya kazi ya ziada. Hata ndio maana tulisimamisha kutoa vibali vya ujenzi kutokana na hii vision. Maana tutakuwa tunatengeneza vigezo, ni miradi gani tuipeleke kwa contractors. Miradi mingi midogo midogo itafanywa na nyie. Kwa hiyo kigezo kimojawapo tutakachotumia kupima kwa kweli ni management ya miradi, na ndio maana katika uteuzi wa hivi karibuni ambao Mheshimiwa Waziri ameufanya, walioteuliwa wengi sifa yao kubwa ni uwezo wao wa kuweza kumanage miradi. Hii ndio sifa ambayo imewapa uteuzi, na sijui kama wenyewe wanajua. Tuna Engineer Rujoma, very good active young engineer, saidia sana kwenye sekta. Sasa mtu akifanya vizuri tunamuongezea majukumu. Sasa ambacho tunakifanya kama nilivyo mkurugenzi hapa, tutawapa ABC za management. Sasa wewe ulikuwa na manage mitambo, unakwenda kumanage watu, that is harder. Managing people is harder than managing mitambo. Hizi tunasogeza tunaweka hapa. Ukitaka kumsogeza mtu anakuambia kwa nini? Wewe jaribu mwambie jamaa hame kichwa kuone. Hiyo ndio ngumu. Sasa hawa vijana wetu wameaminiwa on the basis ya kumanage nini? Miradi. Ni kazi yetu sisi kama wizara kuwapeni nyenzo za kumanage watu. Kwa sababu kwenye management bahati mbaya kazi yako sasa sio, kazi yako kubwa sio kumanage mitambo sasa. Kazi yako kubwa ni kumanage watu. Utambue huyu nimpeleke wapi, akae wapi, jenge mahusiano. Hii ni kazi ngumu sana kuliko hiyo ya kwenda kuzibua mitaro. Hiyo mitaro uhitaji skill nyingi. Ukifundishwa vizuri engineering you can do it. Kuweka kuhakikisha kwamba tangi linakaa hapa sio hapa. That is different. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kikubwa kimefanyika ambacho sasa kwenye HR audit hiki ni vizuri muweze kukiangalia kwa makini. Badiliko kubwa lingine ambalo limetokea, nyie kwa muda mrefu mmekuwa wapokeaji hela. Mnapokea hela kutoka wizarani kwa ajili ya kutekeleza miradi. Dira ya Mheshimiwa Waziri ambayo ni kubwa sana ni kwamba hizi mamlaka zizalishe fedha ziweze kutekeleza miradi, na ndio maana anawapushi sana mweze kukusanya mapato, lakini hamjasikia hata siku moja tunawaambia mlete hela wapi? Wizarani. Umesikia? Na ndio maana tumepunguza, nadhani ni mashahidi, tumepunguza sana kuwachangisha fedha nyie kwa shughuli za wizara. Nadhani hata wamechangia mkutano? Hawajachangia sana sana, mlipewa watu, sio? Tumepunguza ili tuwape nafasi ya ili fedha zenu zibaki huko. Lakini vision ya waziri ni kwamba hizo fedha mkusanye, sio muongezane mishahara, muweze kupanua huduma kwa wananchi. Kwa sababu kwa kweli katika kitu ambacho Waziri Makamba ametusaidia na mimi amenisaidia sana, hizi mamlaka zilikuwa ziko kwenye comfort zone sana. Wanataka kupanua huduma, wanaandika barua kwa katibu mkuu.
Hii kwa ajili ya kupanua network. Halafu wakipanua network wanaongeza wateja, hela wanakusanya wao. Wakikusanya hela wasema, katibu mkuu, kutokana na hela ambayo ulitupa sasa tunakuletea kanani hapa. Hamna. Sasa waziri amekuja na sera kwamba mtatumia fedha yenu. Muulize Cyprian hapa. 42 billion project za kwake. Na nimeshukuru Mungu kwa sababu wakati anapewa nikasema, jamaa ataweza kweli. Katibu mkuu, huu mradi hapana. Toa hii, watalipia wao. Sasa wataweza. Wameweza bwana. Juzi hapo wameweza mradi Kisarawe. Kwa Mbarawa oye. Kabisa. Seriously. Kwa hivyo hii ndio vision yake. Na lazima muelewe vizuri. Na naeleza haya kwa sababu ndo kazi amenipa katibu mkuu, kuelewa vision ya waziri na kuweza kuarticulate kwa watu. Kwa hivyo lazima muongeze juhudi katika kukusanya mapato. Na inawezekana kwa sababu Chalinze pale ile mamlaka umeshatoa ma-MPC wangapi pale? Na hili jamaa ametoka zake DAWASA. Jamani, inaonekana tuna watu wengi sana kutoka DAWASA wengi kwenye mamlaka hii. Ametoka zake DAWASA ameshafikisha milioni 300. Hatujafanya chochote cha ziada pale. Kwa hiyo tutakuja pale bwana, tuje tuchome nyama choma. Sababu mambo yako ni mazito sana. Kwa hiyo ili mnielewe kwamba mkusanye mapato ili muweze kwa hatutarajii saa hizi kupokea maombi kwa mfano ya kununua mita. Siku network. Ilo mkitaka mtaenda kwa Erasto pale mkakope. Mkikwama mtakopa kwa Erasto kwa interest kadogo. Nadhani hiyo ndio kitu ambacho na hilo ni badiliko kubwa ambalo